سالكا سبل المعالي مخلصا ترجو من الرحمن رفعة منزلي. شمر وكن للعلم دوما طالبا لا تيأسن ففيه عذب المنهل. يا أمتي عهدا بأن أتعلما فعلو شأنك بغيتي ومؤملي بالعلم نبني يا أخي.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن سيدنا محمد رسول الله. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم يا معلم إبراهيم علمنا، ويا مفهم سليمان فهمنا، ويا مصبر أيوب صبرنا، ويا مؤتي لقمان الحكمة آتنا الحكمة وفصل الخطاب. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وافتح لنا أبواب الفهم يا كريم. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا، فاجعل أمورنا كلها سهلا. اللهم نور قلوبنا بالعلم وارفع أذهاننا عن درجة الوهم وحل أخلاقنا بالحلم برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين. Mshafungua Taalimu al-Mutaallim. Bismillah, someni.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Waqala ash-shaykh, na amesema shekhe al-imamu imam al-ajallu mtukufu Najmuddini nyota ya dini Umar ibn Muhammadin Umar ibn Muhammad an-Nasfiyu aliyenasibika na an-Nasfi, fi ummi waladin lahu, katika mama mzalishwa suria wake yeye. Fi ummi waladin lahu, katika mama mzalishwa wa suria wake yeye. Salamun, amani, ala man, ziwe juu ya yule ambaye tayammatni, ameniteka mimi, bidharfiha, kwa uzuri wake, walam'ati khaddaiha, na kumemetuka kwa vitafute vyake viwili, walamhati tarfiha, na pepesi ya nta yake ya jicho. Sabatni, ameniteka mimi, wa asbatni, na kimenipata mimi, fatatun, kisichana, malihatun, kizuri, tahayyarat alawhamu, zimetweshea zile fahamu, fi kunhi wasfiha, katika uhakika wa sifa zake. Faqultu, nikasema, dharini, niate, waadhurini, nipe udhuru, fa innani, hakika yangu mimi, shughiftu, nimetiwa mapenzi, bitahsili alulumi, kwa kujipatisha elimu, wa kashfiha, na kuzifunua wazi. Wali, na nina mimi, fi tilabi alilmi, katika kuzengea ilmu, walfadli, na ubora, wattuqa, na kumcha Mwenyezi Mungu, ghinan, ukwasi, an ghinai lghaniyati, na nyimbo za wanawake wazuri waliojikwasia, an ghinai lghaniyati, na nyimbo za wanawake wazuri, wa arfiha, na harufu mzuri yao. Ama asbabu nisyani lilmi, ama sababu za kusahau ilmu, fa aklu lkuzbarati, ni kula kuzbara, arratbati, iliyokochowevu, wa aklu tufahi, na kula apple, alhamidhi, lenye uchachu, wanadharu, na kumwangalia, ila almaslubi, aliyesulubiwa, wa qiraatu lawhi alquburi, na kusoma mabao ya makaburini, walmururu, na kupita, baina qitari aljimali, kati ya njia za ngamia, wa ilqa'u alqamli, na kumtupa chawa, alhayyi, aliyoko hai, ala alardhi, juu ya ardhi, walhijamatu, na kuumika, ala nuqrati alqafa, juu ya ncha ya kishogo. Kulluha, zote hizo, turithu nisyana, hurithisha kusahau. Bismillahir Rahmanir Rahim. Waqala ash-shaykh, na amesema shekhe al-imamu imam al-ajallu mtukufu Najmuddini, nyota ya dini, Umar ibn Muhammadin, Umar kijana cha Muhammad, an-Nasfiyu, aliyenasibika na an-Nasfi, fi ummi waladin lahu, katika mama mzalishwa wa suria wake yeye. Salamun, amani, ala man, ziwe juu ya yule ambaye tayammatni, ameniteka mimi, bidharfiha, kwa uzuri wake, walamati khaddaiha, na kumemetuka vitefuti vyake viwili, walamhati tarfiha, na pepesi ya nta yake ya jicho. Sabatni, kimeniteka mimi, wa asbatni, na kimenipata mimi, fatatun, kisichana, malihatun, kizuri, tahayyarat alawhamu, zimetweshea fahamu, fi kunhi wasfiha, katika uhakika wa sifa zake. Fakultu, nikasema, dharini, niate, waadhurini, nipe udhuru, fa innani, hakika yangu mimi, shughiftu, nimetiwa mapenzi, bitahsili lulumi, kujipatisha ilmu, wa kashfiha, na kuifunua wazi. Wali, na nina mimi, fi tilabi lilmi, katika kuzengea ilmu, Walfadli, na fadla, wattuqa, na uchamungu, ghinan, ukwasi, an ghinai lghaniyati, na nyimbo za wanawake wazuri, wa arfiha, na harufu mzuri yao. Ama asbabu nisyani lilmi, ama sababu ya kusahau ilmu, fa aklu lkuzbarati, ni kula kuzbara, arratbati, iliyoko na chowevu, iliyo majimaji, wa aklu tufahi lhamidhi, na kula tufaha lenye uchachu, wa aklu tufahi lhamidhi, na kula tufaha lenye nini? Uchachu, wanadharu, na kumwangalia, ila almaslubi, aliyesulubiwa, wa qiraatu lawhi lquburi, kusoma mabao ya makaburini, walmururu, kupita, baina qitari ljimali, kati ya ndia za ngamia, wa ilqau lqamli lhayi, na kumtupa chawa aliyoko hai, ala lardhi, juu ya ardhi, walhijamatu, na kuumika, ala nuqrati lqafa, juu ya nta ya kishogo. Kulluha, zote hizo, turithu nisyan, zarithisha kusahau. Someni hizo. Wala maati khaddaiha, na kumemetuka vitefuti vyake viwili. Fa aklul kuzbarati, kuzbarati. Bismillahir Rahmanir Rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Mashairi tuliyosoma hapa ni mashairi ya al-Imam Najmuddin ibn Umar, Najmuddin Umar ibn Muhammad an-Nasfi. Katika ameyatunga haya mashairi ni kama yamwambia Ummu Walad. Ummu Walad ni kile kijakazi ambacho umekiingilia kakuzalia mtoto. Ummu Walad zamani ilipokuwa kuna watumwa, Ummu Walad ilikuwa ikihesabiwa ni kile kijakazi chako ambacho umestarehe naye akakupatia nini? Mtoto. Hata kama hakutoka mtoto kamili, lakini huitwa Ummu Walad na ana hukumu zake katika fiqh. Kwa hivyo haya mashairi amemwandikia yeye kama kumwambia kwamba niache nishughulike na ilmu, nisishughulike na wewe.
Lakini miongoni mwa sababu zinazomfanya mtu akasahau ni kula kuzbara. Kuzbara nimeitafuta kujua ni ipi haswa, sikuipata. Na nimepiga simu baadhi ya sehemu lakini sikuipata kuijua haswa ni ipi. Lakini inshallah tukiipata tutakuja kuizungumza. Lakini wa aklu tufahi alhamidh. Tufah ni apple. Tufah nini? Apple. Hama apple yanayouzwa haya. Ukianza kula apple ukaona lina uchachu, basi hilo ujue larithisha kusahau. Ni uzuri ukiliacha. Wanadharu ila almaslubi, mwaweza kuacha mjia apple ukilipata lina uchachu, mwaweza mkaliacha. Sasa ukilila ujue ni katika mambo ambayo hukurithisha kusahau. Yatakikana ukishakulikata ukiliona lina uchachu, waachie wale ambao hawasomi, wale manamba wao wafaidi. Wanadharu ila almaslubi, kumwangalia mtu aliyesulubiwa pia ni katika mambo yanayoleta mtu, yanayomrithisha mtu kusahau. Kusulubiwa kama ile mnaona zile picha za kwamba Yesu amesulubiwa, zile ni itikadi yao. Katika Uislamu Yesu hakusulubiwa, walakin shubbiha lahum, si ndio? Bal rafa'ahu Allahu ilayhi, Mwenyezi Mungu alimwangatisha. Lakini ukamwona mtu amesulubiwa ikawa muangalie yule mtu aliyesulubiwa, ni katika mambo yanayorithisha kusahau. Wa qira'atu lawhi alqubur, kusoma yale mabao ya makaburini. Ukifika makaburini ukaona imeandikwa hadha dharihu fulan bin fulan, au ni kaburi la fulani, au kwingine ukiandika ukifika unaona fulani imeandikwa jina pale chini, sijui born, amezaliwa lini, mwaka umeandikwa, date sijui umeandikwa tarehe na mwaka. Simaona hizo zile, ukizisoma hurithisha kusahau. Tafahamiana? Sasa ukipita makaburini wewe usifanye nini? Ndio maana yake. Yale yaliandikwa zile hurithisha nini? Walmururu baina qitari aljimali, kupita pita kati ya njia za ngamia, vichochoro vile ambavyo ngamia wao ndio mazoea ya kupita, na wewe ukavipita vichochoro kama vile. Wa ilqa'ul qamlil hayy, kumtupa chawa aliyeko hai, ala al-ardhi, juu ya ardhi. Dhahiri. Na hapa nafikiri ni store ya chawa, sijui kama siku hizi amepungua. Amepungua siku hizi? Naam, bali kunguni. Basi alqamli ni chawa. Kuna tofauti ya chawa na kunguni? Haya. Basi kunguni chawa kumtupa ikiwa yuko hai, kumtupa kwenye ardhi ni katika mambo ambayo kwamba hurithisha kusahau. Walhijamatu ala nuqrati alqafa, kuumika juu ya nta ya kishogo. Kuumika ni ile kutoa damu mbovu mwilini. Kutoa damu mbovu mwilini. Kuna sehemu hasa Mombasa pia ziko sehemu maalumu, waenda wachanja chanjwa, alafu wawekwa zile glasi zao zile kwenye mwili, na yategemea wataka kuumika kichwa peke yake, wataka kuumika mgongo peke yake, wataka kuumika sehemu ya tumbo peke yake, wataka kuumika mwili mzima, zote zawezekana. Na ni tiba mzuri sana, ni tiba mzuri sana, kwa sababu kuumika ni kutoa damu. Kuumika ni kutoa nini? Damu. Tofauti ya kuumika na kwenda hospitali kutoa damu, tofauti yake ni moja. Kuumika, damu inayovutwa ni ile mbovu peke yake. Ukienda hospitali ukiambia nitaka kutoa damu, ile wanayoivuta ile mbovu na ile nzuri yote ni mchanganyiko. Lakini kuumika watoa ile damu mbovu peke yake katika mwili. Na ni tiba kama nilivyosema, ni tiba nzuri. Kama yawezekana mtu kwa uchache angalau kila mwaka awe akiumika mara moja kutoa damu mbovu mwilini. Tufahamiana? Alhamdulillah, kuna wakati ambao tulijaribu tukaumika, utausikia ule mwili ile siku ambayo nimeumika na nimeumika mgongo peke yake, sikuumika mwili mzima. Lakini ukiondoka, kwanza damu inayotoka ni nyingi, ndio utajua kwamba mimi natembea najihesabu ni mzima, kumbe ni mgonjwa, damu nyingi. Baada ya kutolewa vile vichupa, alafu ikikorwa hivi Yatiwa mahali waiona mpaka wajiuliza hii yote intoka mgongoni, alafu waambiwa sasa hii ustadhi ni mgongo peke yake, hii sehemu ya mapaja hii mpaka miguuni huku, hichi kichwa hichi kwa chanjwa zawekwa zile chupa. Lakini hiyo mgongo peke yake ukiondoka wajisikia mwili wako ni mwepesi, wajisikia nishati ambayo huko zamani ilikuwa huko nayo nishati kama ile. Kwa hivyo inshallah yule ambaye kwamba ataka kuumika ni afya mtu kuumika. Sasa kuumika kuna kurithisha kusahau ni kuumika ala nuqratil qafa, hapo kwenye kishogo. Hii ni katika kuumika, ikiwa zile chupa zile zitakuwa hapo kwenye kishogo, pia ni katika mambo yanayofanya nini, yanayokufanya ukarithisha kusahau. Kichwa kizima atakuumika umika, lakini sio hapa nini kishogoni. Asema kulluha turithu nisyan, mambo yote haya humrithisha mtu kusahau. Tumefahamiana vijana? Basi kuna haya na kuna mengine ambayo kwamba tumeyasoma huko nyuma, madhambi, hamu nyingi, shughuli nyingi, balghamu, zote hizo ni katika ambazo humfanya mtu akasahau. Na leo kwa bahati mbaya wingi wetu twafanya mambo ambayo hurithisha kusahau, na wala hatujui kwamba haya tunayoyafanya ni mambo ya kumfanya mtu akasahau ile ilmu anayoisoma. Na afa ya ilmu, wanasema afatul ilmi an-nisyan, afa ya ilmu ni kusahau. Afa ya ilmu yani wewe kila siku wasoma, lakini kila siku wasahau ulichokisoma nyuma. Hiyo ni afa, ni tatizo kubwa hilo, huwezi ukasongea mbele. Subhanaka Allahumma la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim, wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin. Rabbana anfa'na, رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقربات لنا في ديننا قتر أنثى وذكر. رب وفقنا ووفقهم لما ترتضي قولا وفعلا كرما، وارزق الكل حلالا دائما، وأخل أتقيا مع علماء نحظى بالخير ونكفى كل شر. ربنا وأصلح لنا كل الشؤون، وأقر بالرضا منك العيون، واقض عنا ربنا كل الديون، رسل المنون، واغفر استر أنت أكرم من ستر، وصلاة الله تغشى المصطفى بكتاب فيه للناس الشفاء، وعلى الآل الكرام الشرفاء. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم إنا نسألك علما نافعا وقلبا خاشعا وعملا متقبلا ورزقا حلالا طيبا واسعا. اللهم إنا نسألك فهم النبيين وحفظ المرسلين وذكاء الصالحين وإلهام الملائكة المقربين. رب زدنا علما وارزقنا فهما. ففهمناها سليمان وكلا آتينا حكما وعلما، وسخرنا مع داود الجبال وسبحنا والطير وكنا فاعلين. يا حي يا قيوم، يا رب موسى وهارون، ويا رب إبراهيم، ويا رب محمد صلى الله عليه وسلم، ارزقنا العلم وألزمنا الفهم والعقل والحكمة برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.